Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika video leo nitakueleza kwa nini mwanamke aliyejifungua mara nyingi anaweza kupatwa na maumivu makali sana ya kichwa na ni kitu kipi anachoweza kukifanya katika wakati huo. Kwa hivyo tukutane baada ya muda mfupi. Maumivu ya kichwa kwa mama aliyejifungua husababishwa na upungufu wa homoni inayoitwa estrogen baada ya kujifungua. Ikumbukwe kuwa katika hali ya kawaida homoni ya estrogen huwa katika viwango vyake, lakini siku chache kabla ujifungue ile homoni hushuka, na madhara ya homoni ya estrogen kushuka ni kuwa kuna homoni zingine kama vile serotonin ambazo hupunguza uchungu ambazo vile vile huwa zinashuka katika wakati huo. Vile vile ikumbukwe kuwa homoni ya estrogen ikishuka mara nyingi husababisha mapigo ya moyo uweze kuongezeka, vile vile mishipa inabadilika katika ukubwa na upana wake, na matokeo yake ni kuwa mara nyingi utahisi maumivu makali ya kichwa. Ikiwa ndo umejifungua, kuna suluhu kadha wa kadha ambazo unaweza tumia, na mojawapo ya ile suluhu ni kuweza kumeza dawa za kupunguza maumivu ya kichwa. Ile huweza kusaidia na mara nyingi yale maumivu yataisha baada ya kama siku chache. Vile vile kuna baadhi ya wanawake hupewa tembe za kupanga uzazi, zile vile vile huweza kurejesha zile homoni ya estrogen katika viwango vyake, na mara nyingi huweza kupunguza yale maumivu au kuweza kuyatibu katika wakati huo. Kitu kingine ambacho unaweza kusaidika sana ikiwa uko na maumivu hayo baada ya kujifungua ni kunywa maji kwa wingi. Vile vile kuna baadhi ya watu hunywa chai. Kama wewe ni mraibu wa chai, ukinywa chai utasaidika, au kahawa vile vile, kutokana na ile kafeini iliyoko katika chai au kahawa. Shukran sana kwa kutazama video hii na tukutane katika video zitakazofuata.